Kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote. Unaenda kumshtaki wa juu yake, hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Hii ni shuhuda, anajua ndugu Majaliwa. Nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani? Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi, lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo. Sasa leo nataka niwaambie hivi, nilivyoona mchakato wa uchaguzi umechakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, walivyochakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, nikaona tena na ndugu wetu watu wa upinzani, watu wa kina Chadema kidogo wanapigwa pigwa hivi, yani kwa maana ya wanapigwa pigwa daflao hivi, hawawezi kufanya kazi, mara ofisi imefungwa. Hey, ni kama kuna kesi hivi ya madai, lakini ukitizama vizuri ni kitu orchestrated na mamlaka. And then nikaja kuona habari ya Tundu Lissu wamemkamata na sasa inakwenda mbali. Tunakwenda tena, naona Chauma iliyokuwa inazungumza ubwabwa tu mara imegeuka, imekuwa ina nguvu kubwa na uwezeshaji wa hali ya juu. Haya, ratiba imefika, fomu zimetolewa. Kuna mambo ya kuchakachua mengi kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi umekuwa kwa kweli ni mbaya sana kwenye ngazi ya madiwani kule umechakachuliwa vibaya mno, nenda kwenye ubunge hapo umechakachuliwa vibaya mno, na viongozi wamejitenga kabisa kuzungumzia rushwa, kuzungumzia ukosefu wa maadili ya viongozi kwenye mchakato huu wa uchaguzi. It's unfortunate. Ni kitu cha kusikitisha sana. Hujasikia kiongozi wa CCM anakemea na kusema tukiwapata mnafanya mambo ya rushwa tutawashughulikia adabu. Hakuna. Sasa nikasema hii tutaendelea hivi mpaka wakati gani? Kwa hiyo unagundua wapinzani wale wa kweli wamefungwa minyororo, kiongozi wao yuko jela mpaka sasa hivi. Halafu wametengenezwa wapinzani. Na mimi nazungumza politically, wametengenezwa wapinzani. Unajua rafiki zangu fulani wakataka kunilaumu nimewasema watu wa ACT. ACT kuuliza mimi tuna haja ya kuzungumza vyama hivi, ni raia sisi tuna haki ya kuvijadili, lakini kuna vyama ni projects, ni miradi ya makundi fulani fulani. ACT wala sina matatizo kuwasema. Project, kundi mtandao, wamewezesha, wamesaidia, ikaamka pale ACT Wazalendo. Chauma ni project nyingine, ilikuwa inahusu ubwabwa, leo hii inamgombea. Vile vingine anakuja na bajaji, mwingine anasema nikipata urais Mama Samia ataendelea kufanya kazi Ikulu. Mzaha, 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 mzaha. Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe. Na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika. Mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ananiambia tumelikoroga, lakini tunafanyaje polepole, inabidi tuendelee. Nikasema hapana, miongozo ya chama inasema kikao kikikosea chenyewe kinatakiwa kijirekebishe. Shida iko wapi? Kama mliweza kufanya makosa kwenye mkutano mkuu, mbona mlifanya mkutano mkuu wa mtandao? Kwa nini msirekebishe kwenye mkutano mkuu wa mtandao? Inawezekana sana. Though sisi ndio chama cha kwanza ulimwenguni kufanya congress kwenye mtandao. Hakuna chama kingine chochote ulimwenguni kimewahi kufanya congress kwenye mtandao. Lakini si ndio maendeleo tumewahi. Rekebisheni, hawarekebishi. Kwa nakuta wamejipanga hawa. Jeuri inatoka wapi? Lakini watu pia wako kimya, wanalia tu kimya kimya hivi, wanalia kimya kimya. Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi.
Wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao, umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi, tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10, umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Hapo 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 makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe, kwa sababu mimi niko kwenye mifumo. Najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu. Haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu. Nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, ana mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi. Nikasema umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT hao ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwani tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi. Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu. Kama tutaendelea bila kubadilisha, hakuna uchaguzi. Nini kinatoa jeuri kwa Chama cha Mapinduzi? Shika vizuri. Na haya ninayosema, mtu akibisha, watu kama wana imani na imani, mtu zakadanganya, washikishwe Biblia, Quran, waape kwa Mungu wao moja, lakini iwekwe jambo la kitaalamu kuthibitisha ninachokisema. Jeuri hii Mama Samia anayo ina vitu viwili. Moja, waliomzunguka wanamshauri, wanamwaminisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mbili, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo, mimi nikiwa sehemu ya wasanifu, imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye Mifumo ya tume ya uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema mi binadamu yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyoyasema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha ni mtu huru, mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta aende akathibitisha mifumo yetu sisi imeenda wapi. Mimi nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunazungumza hata kuiunganisha na watu kama kina WhatsApp na kama cable, ni kama cable kwa lugha ya kutamkika, ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda tume ya uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu ni sawasawa umeacha kitu kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping. Chauma, kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, kwa sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi tume ya uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua mwaka 2015, na hapa nataka nimtamke kwa heshima kubwa, aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa kwanza kipindi hiki cha awamu ya tano, sio wa kwanza, yule alianza na Magufuli, Dr. Kipilimba, mtaalamu wa mifumo, alifanya jambo kubwa la kimifumo, na mimi nilikuwepo 2015. Hata mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ananifahamu, ni jamaa yangu, Kailima Ramadhani Kombwe, jamaa yangu, tunafahamiana vizuri. Lakini kataa leo mimi sina matatizo, lakini tumefanya kazi pamoja tume ya uchaguzi. No, tumefanya kazi pamoja tume ya mabadiliko ya katiba, tumefanya kazi pamoja mwaka 2015, na ndipo nilipojua mapambano ambayo yalifanyika dhidi ya mabeberu kimifumo. Na mimi nikajifunza nikasema okay. Kwa tuliposema no, lazima tuimarishe mifumo hii ili nchi yetu ibaki salama kwa dhamira njema. Wasanifu, mimi nilikuwepo. Leo ninaisema kwa uchungu na kwa kuhuzunika, Kwa sababu inatoa kujiamini kusikoheshimu watu.